Tunatoa shukrani zetu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya mfuko wetu hasa katika miaka takriban minne iliyopita. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la waajiri na wanachama katika NSSF ukilinganisha na huko nyuma, na ndio maana leo hii hapa tunazungumzia thamani ya mfuko iko takriban trilioni za Kitanzania 8.5 ukilinganisha na trilioni 4.8 ambazo zilikuwepo mwaka ule 21 wakati yeye mwenyewe akiingia madarakani. Kwa hiyo ni ukuaji mkubwa zaidi ya asilimia 70, lakini yote haya yamechangiwa na mambo makuu haswa hayo ambayo nahitaji hapa ya kuongezeka kwa waajiri na waajiriwa, lakini pia kazi kubwa ambayo inafanyika katika lile jukumu la uwekezaji kama ambavyo nimetangulia kusema. Tumekuwa tukijitahidi sana kuweka mifumo ya TEHAMA katika shughuli zetu zote, na niwaambie tu kwamba katika mwishoni mwa mwaka huu wa fedha, yani Juni mwaka 2025, tunatarajia shughuli zetu zote zile muhimu ambazo tumezia ziwe automated zitakuwa hivyo. Kwa sasa tuna automation level ya asilimia 82. Ni maendeleo makubwa kidogo ukilinganisha na automation level ya asilimia takriban 42 ambayo ilikuwepo katika miaka 3 iliyopita. Sasa kupitia TEHAMA tumeweza sana kuwafikia wateja wetu, na wengi kwa kweli hata hawalazimiki kuja katika ofisi kwa sababu tuna mifumo ya huduma kupitia kwa waajiri na wanachama ambapo wanaweza kuingia kwenye system wakafanya mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na kuchangia moja kwa moja kutoka maofisini kwao. Wanachama pia wanaweza kuangalia michango yao na kutoa taarifa pale ambapo wanaona kuna gaps. Katika yale malengo 17 ya dunia, lengo la moja kwenye kuondoa umaskini, tool kubwa ya kuondoa umaskini ni coverage ya watu katika social security. Sasa hiyo itawezekana kama walio wengi watakuwa covered, kama sio wote. Na walio wengi wako katika sekta isiyo rasmi. Ndio maana lengo lile liko pale, na indeed kama nilivyosema ndio nyenzo kubwa ambayo kama ilivyowekwa na Umoja wa Mataifa litafanikiwa. Litafanikiwa tu endapo tutaweza kukava watu katika sekta isiyo rasmi, sio tu kwa Tanzania lakini kwa dunia nzima. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo tumefanya, lakini pia tutaomba ushirikiano wa serikali zaidi na kuweza kutafuta incentives za watu hawa kuingia katika hifadhi ya jamii chini ya sekta isiyo rasmi. Kuna nchi nyingine kwa mfano tumeona serikali ina support kwa mfano kwa kutoa incentive. Masha Mshomba wa informal sector akiingia kule na akachanga shilingi 10, basi na serikali nayo ina top up. Sasa hiyo imekuwa ni incentive kubwa kwa wenzetu nchi nyingine, including hata majirani, kwa mfano nchi ya Rwanda wanafanya vizuri sana katika hilo kwa utaratibu huo. Sasa haya ni mambo ambayo tutaishauri pia serikali, na kwa kweli tumeshaanza pia kuwasiliana nao katika hilo.
Na haya majanga haya tunayoongelea sisi tunasema ni majanga ya kijamii au ya kiuchumi, social and economic contingencies. Na majanga haya bahati nzuri kabisa yameainishwa. Ukiangalia convention, ILO Convention namba 102 imeainisha maeneo 9 ambayo yanaweza kuleta majanga: uzee, ulemavu, urithi, ugonjwa, matibabu, kuumia kazini, uzazi, ukosefu wa ajira. Ndio maeneo ambayo Convention 102 imeyaeleza vizuri sana. Sasa matokeo ya majanga haya ni kipato kuporomoka au kuondoka kabisa. Kwa hicho kipato tunakikinga, tunakilinda. Kwa hiyo ni mfumo ambao unalinda kipato cha mwananchi.
Michango ya wafanyakazi ya vyombo vya habari, sisi sasa tuanze kuwa vinara, iweze kuweza kuwasilishwa NSSF kwa wakati.
Kwanza tunataka kuconsolidate huduma zetu mwanachama azipate sehemu moja. Maana yake ni kwamba mwanachama au mdau yoyote wa NSSF ataingia pale, ataweza kupata huduma za kidijitali. Katika lango hilo la huduma za NSSF anaweza kuingia mwajiri, mwanachama, lakini kuna wale wateja wanataka kununua majengo, viwanja na kadhalika, wataingia hapo. Kuna wateja wetu wanapita daraja la Nyerere pale Kigamboni, wataingia hapo. Wanachama wetu pia wanapata huduma la fao la matibabu au almaarufu SHIB.
Kwenye simu hapa nikitaka statement yangu nikibonyeza tu hivi inaleta michango yangu yote. Na pale ofisini nimewaambia kwamba wala usihangaike kusema kwamba ese hivi tumechangiwa hatukuchangiwa, na wala msijali kwamba, maana kuna wengine wana fungu pana, kuna wengine anasema mimi mshahara wangu shilingi 400,000 5 napelekaje NSSF? Wewe ipeleke hiyo hiyo.
NSSF ni mfuko wa uhakika. Mimi ni kama vile namuita ni mwajiri wangu, kwa sababu kama napata 1M plus kila mwezi, manake ni hela nzuri tu. Hata nikikukopa nikikwambia nipe nitakulipa, nitakulipa kweli, kwa sababu ipo. Amina. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na naomba wengine wote ambao hawajajiunga na mfuko au wapo kwenye mfuko usitoke. Kikubwa ni uvumilivu, vumilia tu, kwa sababu mimi nimevumilia na naona matunda yake. Nimestaafu 2019, tayari niko kwenye mfuko, niko kwenye pensheni miaka 5 leo. Tangu 19 mpaka leo ni miaka 5. Na kila tarehe 23, 24 hawazidi hapo, pensheni inaingia kwenye simu, kwenye account. Kwa hiyo ni mfuko ambao haubabaishi. Ukishajiunga tu, yani umeshatoka. Wala usiogope kwamba eti oh sijui kuna, hakuna longolongo kwenye NSSF. Nimeshuhudia kabisa hiyo, wala sisemi uongo. Kwa hiyo naomba sana mvumilie mlioko ndani ya NSSF, na wa encourage na wengine vijana waingie. Wengine walitoka, nakumbuka wengine 96 walitoka. Sasa hivi naona kama wanapata mtikisiko wa kimaisha, hawako stable. Nawajua hawako stable kabisa.
Kuna fursa hapa ya uchangiaji wa hiari ule. Mkurugenzi, hiyo mimi nataka nika double click pale tuangalie jinsi gani kuna umuhimu wa kuwekeza kwenye mafao ya uzeeni. Kuna tofauti kubwa sana katika kuwekeza kwa kawaida na kuwekeza kwa mafao ya uzeeni. Mara nyingi watu tunavichanganya, lakini ikifika mwisho pale sasa umekwama, wale ambao wanatushawishi vinginevyo wanakuwa hawapo, unakuwa uko peke yako.